Museo.
Siku ya pili ya ziara ya Rais Uhuru Kenyatta ilianza katika eneo bunge la Mwingi ya Kati alipozindua chuo cha mafunzo ya kiufundi cha Nuu.
Vile viongozi wenu wamesema.
Zaidi ya wabunge 10 kutoka eneo pana la Ukambani waliofika pale wakatumia fursa hiyo kuhimiza serikali ya Jubilee kuangazia changamoto tele zinazoandama wenyeji wa eneo hili.
Shida za watu za Ukambani zimekuwa mingi, lakini nataka kuwahakikishia sasa dawa ya hizo shida tunaanza kuipata na kuziona kupitia kwa uongozi wako. Kwa hivyo endelea hivyo hivyo.
Kuna watu wanasema ati hiyo maendeleo gani inakuja na akina Mutua. Kuna wengine wanasema ni maendeleo gani inakuja na akina Mutambu. Waambiwe hata wakati Yesu alikuja hakujulikana na wakina Herode.
Wabunge hao wakiahidi kujitenga na wanaowaita wasaliti kwa manufaa ya wenyeji kupitia ushirikiano na serikali ya Jubilee. Msimamo uliokaririwa na gavana wa Machakos Daktari Alfred Mutua na Seneta Mike Mbuvi Sonko.
Sisi tunataka chakula, tunataka maji, na sisi tutaegemea mahali tunapata maji na maendeleo.
Sisi tunakuja ndani ya serikali yako Mheshimiwa Rais, na tunajua structure yetu ya serikali. Kama ni urais upande ya Ukambani, mimi naona nia ama njia mzuri iko upande wa serikali ya Jubilee.
Muungano wa CORD umeitisha maandamano kushinikiza mazungumzo yanayowiana na matakwa yao, viongozi hapa wakiapa kutokubali kushiriki maandamano hayo.
Kujeni tuongee, tumechagua watu wetu, chagueni wenu, Kenya iweze kwenda mbele. Ama watu wa Mwingi mnasemaje? Si namna hiyo? Ile hatutaki ni mambo ya maandamano ambayo inaharibu mali, inapoteza maisha, inaharibu uchumi wa taifa letu la Kenya.
Na hiyo siasa ya kuchafuana kila saa ndio imesababisha nchi yetu kukosa kufika kiwango cha maendeleo ambacho sisi zote tungependa kupata.
Siku ya pili ya ziara ya Rais Uhuru Kenyatta na naibu wake imekamilika huku ahadi kwa wenyeji zikiwa sufufu, lakini walichoachwa wenyeji hawa nacho ni kuwa ahadi zilizotolewa na rais zitaweza kutimizwa kabla ya mwaka 2017 hata siasa za mwaka huo zinapoendelea kurindima. Joseph Njane, Nipashe Wikendi, kutoka kaunti ya Kitui.